Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Habari zenu ndugu zangu watazamaji wa chaneli yangu pendwa zaidi ya Sharifu Ramadhani. Leo nimeletea pete yenye kito hichi cha bluu aina ya bahari, au kijivu. Ni pete ambayo huwa inaleta habari, inaleta ujumbe. Unapokuwa umevaa pete hii unapata hisia kali na pia unapata taarifa mbalimbali. Hata kama upo na jumu ya watu, lakini katika hiyo jumu ya watu kuna wengine si wazuri kwako, basi kwa kutumia pete hii ni rahisi sana kumgundua mtu. Ama katika mahusiano ukawa kuna mtu wako labda anafanya vitu tofauti ambavyo haviendani kabisa, ama anakuchiti ama anafanya jambo ambalo wewe hulifahamu. Kwa kutumia pete hii ni rahisi sana kumgundua, kwa sababu dalili ya ukiwa umevaa pete hii, dalili ya kwanza, lazima kama kuna mtu ambaye labda ni rafiki anakufanyia ubaya, kila unapokutana naye unajikuta unapata hasira. Kila unapokutana naye unajikuta unapata hasira. Ni kwa sababu ya pete hii inakupa taarifa kwamba huyu si mwenzako, huyu ni adui yako. Kama mfano muhusika wako, labda masuala kama hayo nasema ya ndoa, mtu wako labda kutokea nje, kitendo cha kuwa uko naye tu kila wakati inatokea unamchukia, anatokea unamkasirikia, yani unakuta tu kwamba, na inakuja hisia kali kwamba huyu amekukosea, na unaambiwa amekosea hichi, yani hisia yako inakwenda kwamba huyu amekosea hichi hichi, ni kwa sababu ya pete hiyo. Lakini pete hiyo si kwamba uende dukani ukanunua ukavae ndipo itafanya hivyo, hapana, la hasha. Ya pete hiyo ni pete ambayo inafanyiwa kisomo na wale masharifu, sawa, na wale masharifu. Si kila shehe au amevaa kanzu kavaa baraka shehe ukasema huyu ni shehe, anajua kapitia madrasa na nini, kapitia vio, basi ukasema huyu anajua atanisomea dua katika pete hii. Hapana, ya pete zinatengenezwa na watu masharifu, watu wenye karama, ndipo pete hizi zinakuwa na nguvu na pia kukupa mawasiliano ama taarifa mbalimbali. Na ukiachia mbali ya hapo, nilishawahi kuzungumzia tena nguvu ya pete hii kwamba inahusiana na vitu gani. Pete hii pia inahusiana na maswala ya mvuto, mvuto wa mafanikio, mvuto wa kukubalika. Pete hii pia iko katika maswala hayo. Kwa hiyo ndugu yangu, ukiwa unahitaji pete, kutana na Sharifu Ramadhani kwa namba hizi.